Neno tunaloongozwa nalo ni Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 39. Habari ya Paulo na Sila ambao walipita kwenye eneo ambalo misingi ilikuwa imeshikiliwa na mwovu kiasi kwamba kijakazi anaagua watu kwenye mlango wa hekalu. Paulo alipomkemea, misingi ilianza kupiga kelele. Akapigwa, akaekwa gerezani. Misingi ya eneo inaweza ikakukataa. Akawekwa gerezani. Gerezani Paulo na Sila wakaendelea kumsifu Bwana. Tunaona misingi, Mungu anaachilia nguvu. Misingi ya jengo inatetemeka, misingi ya ile eneo imetetemeka. Ilipotetemeka, vifungo vyote vikalegezwa. Misingi ikiwa ni mibovu, kuna vifungo watu wanatembea navyo. Kama ambavyo tuko tunaomba maombi ya familia hapa. Umeona kuna vifungo vya ulevi, kuna vifungo vya uzinzi, kuna vifungo vya ajabu. Yaani misingi ikiharibika, watu wanatembea kwenye vifungo, kifungo kinakuweje? Huwezi kuacha mpaka uwe na nguvu ya ziada. Ni kama unakuwa umebanwa mahali, kama mtu akisema mtu yuko kifungoni, yani unawekwa mahali huwezi kumove. Utaenda na kile kilichoko kwenye familia yako au kilichoko kwenye lile eneo. Kwa mfano, misingi iliyoshikiliwa na eneo, misingi mibovu ya eneo, let's say roho iliyoshikilia ile misingi pale ni ulevi. Nataka nikwambie watu wanaweza wakaenda pale hawalewi, wakaanza kulewa. Kwa sababu gani? Misingi ile imeshikiliwa na roho ya ulevi. Misingi ya familia yako kwa mfano imeshikiliwa na roho ya uzinzi. Ndio yale maombi tulikuwa tunaomba utangulizi. Utashangaa kila mtu tu ni mzinzi, ndoa hazidumu, zinavunjika. Haleluya. Paulo alipopiga yule kijakazi, unaona watu wanaanza kuokoka kwenye eneo. Sasa jana nilikwambia kabla hatujaangalia misingi iliyoharibika ilivyo na jinsi ya kuishughulikia. Kwa sababu tukija kuanza kuangalia misingi iliyoharibika ilivyo, utajigundua wewe. Nikakwambia msingi wa kwanza tulionao watu wa Mungu au tunaotakiwa kusimama juu yake ni neno. Na msingi mwingine ni imani. Sitamani nirudi jana. Kama wewe ni mara ya kwanza au jana hukusikiliza, sikiliza ile somo nilofundisha jana, utaona nilielezea msingi wa neno ulivyo. Leo natamani tuangalie msingi wa imani. Na imani yetu inatakiwa kujengwa wapi? Juu ya Kristo Yesu. Ukiona mtu anafanya mambo ya ajabu anaenda kwa waganga. Unaona mtu anaenda anafanya mambo ambayo ni kinyume, anadhulumu watu, anazini, anaiba, analewa. Huyu mtu hana imani ndani ya Kristo, kwa sababu unapoweka imani yako ndani ya Kristo utamtegemea na utafanya yale mambo ambayo Kristo hajaagiza uyafanye. Halo? Nitoe tu mfano mmoja kwa wanandoa. Napenda kutumia mifano ya ndoa lakini mtanisamehe. Kwa wanandoa unaweza kukuta watu wanaargue au kwa nini uniamini? Kwa nini uniamini? Labda ni mke amemuuliza mume wake, jamani uko wapi umechelewa? Mume anasema kwa nini uniamini? Na ile kwa nini uniamini inaweza ikafanya wakaanza kuishi maisha ambayo kila mtu anakuwa na maamuzi yake kwa sababu hamwamini mwingine. Imani. Imani inakufanya ufanye vile vitu mwenzio anavyovipenda na uache vile asivyovipenda. Mume au mke akitaka kuaminika kwa mwenzie, kuna vitu akishajua hichi hapa nikikifanya kitaharibu mahusiano yetu. Let's say mimi Lydia hapa nimeolewa na Ima, nikasema sasa hivi naanza kufanya mahusiano na wanaume wengine kabisa, ninajua ninaondoa imani yangu kwa imani, ni kwamba tunaenda kuharibu mahusiano. Kwa hiyo ili niweze kumaintain mahusiano yangu na mume wangu, ni lazima nihakikishe sifanyi yale mambo ambayo yatamkwaza. Kwa hiyo Imani katika Kristo inatupa nguvu ya kufanya yale anayoyapenda Kristo na kuchukia kuyafanya yale asiyoyapenda Kristo. Misingi mingi inaharibika kwa sababu imani yetu haisiyo thabiti kwa Kristo. Kwa hiyo tunaanza kufanya mambo Kristo asiyoyapenda. Kama Yesu, neno linasema umwabudu Mungu peke yake, usiabudu miungu mingine. Mtu akaona kwamba kwa Mungu hakuna msaada, akaanza kwenda kwa waganga na wachawi. Imani yake haiko kwa Mungu tena, iko kwa yule mganga anayekwenda kwake. Mungu amesema tumtegemee, tusitegemee akili zetu. Ukiona unaenda kitu kinatokea, unaanza kwanza kumuuliza rafiki yako, jamani kimetokea hiki na hiki, nifanye nini? Kabla hujamconsult Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu. Imani yako haiko kwa Mungu. Imani yetu imejengwa kwa Kristo. Tunapomwamini Kristo, imani yetu inakuwa thabiti. Sasa mtu ataniambia, Lydia, kwani imani ni nini? Imani kulingana na Waibrania mlango ule wa 11, ni mstari ambao watu wengi mnaujua. Waibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, eh? Yes. Mambo yatarajiwayo, sorry. Imani ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaposema msingi wa Mkristo au wa mtu yote anayemkiri Bwana ya kwamba ni juu ya Kristo, ni imani yako juu ya Kristo, ni kwamba ni lazima niamini kwamba Kristo yupo. Ndio maana anasema kwenye Ibrania 11:6, kila amwendeaye Mungu lazima aamini yupo. Mungu hujamuona kwa macho yako hivi, kwa macho umuoni, lakini una imani kwamba yupo. Una imani kwamba ndani yako yupo. Na ukianza kuamini yupo, kuna vitu ataanza kuvifanya, kuna manifestation of his power utaanza kuziexperience. Kuna namna utaanza kushuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba hii ni dhambi usifanye, hiki ni sawa fanya. Kwa sababu gani? Una imani kwamba Mungu yupo. Haleluya. Neno linasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ya kwamba Mungu alimtoa Yesu. Kumbuka nilikwambia kwa habari ya dhambi ya Adam na Eva iliharibu misingi ya familia. Kwamba Mungu ili kuitengeneza ile misingi akamtoa mtoto wake wa pekee ambaye anaitwa Yesu Kristo. Lakini neno linasema huwezi kuona matokeo ya Yesu au uzuri wa Yesu mpaka umwamini. Huwezi kutokupotea mpaka umwamini Kristo ili usipotee. Na anasema tukishamwamini tunakuwa na uzima wa milele. Kwamba mimi imani yangu ni lazima nijenge kwamba Yesu yupo. Alitolewa na Mungu akaja kuniokoa. Aliponiokoa mimi sitakiwi kuendelea kuishi kwenye kongwa la utumwa wa dhambi. Sitakiwi kuendelea kuishi maisha ya chini ya kiwango ambacho Mungu alitaka niishi. Kwa sababu gani? Ninaamini Yesu yupo. Na pale msalabani Paulo anatuambia ya kwamba alifanyika laana ili sisi tuwe baraka, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Oh, ninapoanza kumwamini Kristo Yesu, nitaanza kuamini na kile alichokibeba. Kwa nini misingi inaharibika? Imani ndani ya Mungu haipo. Tunaanza kutegemea akili zetu.
Tunaanza kuwa driven na emotions au hisia. Miili inaanza kutupelekesha. Lakini tunapomwamini Kristo, nataka nikwambie miili yetu haitupelekeshi. Kwa sababu ndani ya Kristo amesema nitawapa Roho, naye Roho atawasaidia, naye Roho atawajulisha kweli yote. Unapoingia na kuanza kumbeba Roho Mtakatifu, oh, na hamna jinsi ambavyo misingi yako haitakaa vyema. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu atakuelekeza njia ya kupita. Imani yetu imejengwa. Misingi yetu inatakiwa ijengwe kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Lakini neno linasema katika Efeso 2:20-22, Efeso 2:20-22, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Neno linasema kwamba sisi watu tunaomtegemea Kristo Yesu, tunaomwamini kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, automatically ukishamwamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa nini mitume na manabii? Nilikwambia na nimekuwa nakwambia from kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo kinaongelea habari za Yesu. Manabii walitabiri habari za Yesu. Manabii waliongea habari za Mungu, walitoa ujumbe kwa Mungu wakaleta kwa watu. Manabii walipotabiri habari za Yesu zilitokea, kina Isaya, kina Ezekieli walitabiri zikatokea, kina Zekaria zikatokea. Haleluya. Yesu alipokuja akakaa na wanafunzi wake miaka mitatu akawaacha. Kanisa lilianza, kanisa, I'm talking about church, kanisa lilianza wakati wa mitume. Halo. Lilianza wakati wa mitume. Sasa kama lilianza wakati wa mitume, mimi imani yangu naijenga wapi? Kuna manabii waliotabiri Yesu akaja. Kuna mitume walioanzisha kazi baada ya Yesu kuondoka, wakaanzisha kuimplement ile imani ambayo Yesu aliwapandikizia. Ninaamini kwamba walikuwepo kina Paulo, kina Petro, kina nani ambao walifanya kazi kubwa ya kuanzisha kanisa la kwanza. Lakini anasema Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni. Yaani ninapoamini kwamba kuna mitume, sitakiwi niamini hao tu, natakiwa niamini kwamba Kristo ni yote katika yote. Haleluya. Misingi yetu ili ikae imara, lazima tuamini kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka, na maisha yetu yamefichwa ndani ya kumwamini Kristo. Ndio maana kwenye Wakolosai 3:3 anasema ya kwamba, ngoja nisome Wakolosai 3 mlango Wakolosai 3:1 mpaka 3. Colossians, Wakolosai 3:1 mpaka 3 anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sikiliza, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tumejengwa au tunatakiwa kujenga msingi wetu ndani ya Kristo. Anasema Efeso kwamba Paulo katika waraka wa pili wa waraka wa kwake kwa Efeso mlango wa pili 20-22 anasema mmejengwa juu ya mitume na manabii na Kristo ndiye juu jiwe kuu la pembeni. Kwamba mimi nikiamini kwamba Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka, nimeketishwa pamoja naye. Nikiamini kwa staili hiyo, Nataka nikwambie hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Tukifika mahali tunamwamini Kristo, tukajenga imani yetu juu ya Kristo, misingi yetu itakuwa imara. Oh, ije mvua lije jua, yaje masika ije kiangazi, kije kipupwa sijui kije kitu gani. Nataka nikwambie imani yako itakuwa thabiti. Ndio maana kuna mahali Paulo anasema, ninajua kuwa na njaa, ninajua kushiba, ninajua kuwa uchi, najua kuwa na mavazi, ninajua kukataliwa, ninajua kupendwa. Anajua kudhikika, anajua kutokudhikika. Anasema katika yote Kristo ni Mungu wangu. Anasema Kristo atabaki kwa Kristo kwangu. Anasema hakuna kinachonitenga na Kristo, si njaa wala si mauti, si dhiki wala si furaha. Oh, anasema vyote haviwezi kunitenga na Kristo. Sikia mtu wa Mungu, tunapofika mahali tumejenga imani yetu katika Kristo Yesu, misingi yetu inakuwa imara. Hakuna chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Oh, kama ni wakati wa dhiki, tutamwomba Bwana atembee na sisi, atatembea nasi. Kikifika kipindi cha raha, tutafurahi ndani ya Kristo. Kwa sababu gani? Misingi yetu ni imara juu ya Kristo. Kanda raba shakataya. Kwa nini misingi mingi inabomoka? Kwa sababu haijajengwa juu ya Kristo. Ikiwa haijajengwa juu ya Kristo, kikitokea kitu kidogo tu mtu anasema Mungu amechelewa, anafanya yake. Haleluya. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6:19-20 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu, tuseme lugha ya kisasa ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa. Kanisa limejengwa juu ya nani? Rudi kwenye Efeso 2:20-22. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume, manabii, naye Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kama mwijengwe juu ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninatakiwa nijengwe juu ya nani? Juu ya Kristo. Kwa hiyo kama mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu au Kristo anakaa ndani yangu pia. Nikitenda dhambi ninaharibu kila kitu na Kristo ataondoka. Akiondoka sitapata yale Mungu alokusudia kwenye maisha yangu. Ninaharibu misingi kwa kutokukaa ndani ya Kristo, kwa kutokuruhusu mwili wangu uwe hekalu la Kristo. Unapotenda dhambi unamhuzunisha Roho. Roho atakushuhudia, atakushuhudia, akiona uelewi anaondoka. Unaanza kujiongoza kwa akili zako zisizofaa. Ngoja nikusomee Warumi 1. Ngoja tusome Warumi 1 mstari ule wa 28. Neno Warumi 1:28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia. Tuache hayo kwanza. Anajaribu kusema walipomkataa Kristo katika fahamu zao, walipomkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha waanze kufuata mambo yao yasiyofaa. Yale mambo yasiyofaa wakafuata akili zao zisizofaa. Zile akili zisizofaa zikawapeleka kutenda mambo yasiyowapasa. Kwa hiyo ninaposhindwa kujenga msingi wangu katika Kristo Yesu, Mungu anaondoka. Akiondoka nitaanza kufuata akili zisizofaa. Ndio maana kuna mtu asubuhi utamkuta yuko ba analewa. Ukijiuliza huyu mtu ni nini?
Amemwacha Mungu katika fahamu zake, hajajenga imani yake katika Kristo, ya kwamba Kristo ndio ninapita kwenye changamoto, let's say ni ya kiuchumi, au ninapita kwenye changamoto ya ndoa, au ninapita kwenye changamoto sijui ya kufanya nini. Oh, ninaendelea kukutegemea wewe. Asipokuwa na hiyo imani akaijenga juu ya Kristo, anasema ngoja nikapunguze stress. Anaenda kupunguza stress, kumbe ndo anaziongeza. Unakuta vijana, unakuta wa baba, unakuta wa mama wamekaa wanakunywa pombe, wanakunywa mchana, wanakunywa asubuhi, eti wanasema wanapunguza stress. Sikia mtu wa Mungu, tunapomkataa Mungu kwenye fahamu zetu, tunapomkataa Mungu kwenye fikra zetu, huwa anaondoka. Tunaanza kufuata akili zisizo na matunda, akili zisizofaa, tunaanza kufanya yasiyofaa. Oh, ukiona mtu amefika mahali ni baba mtu mzima, unaacha mke wako nyumbani, unaanza kufanya uzinzi, umemkataa Mungu kwenye fikra zako. Ukiona mama anaacha mume wake ndani, anaanza kufuata sijui vibenteni, amemkataa Mungu kwenye fikra zake. Mungu akamwacha azitegemee akili zake zisizofaa, akaanza kufanya yasiyompasa kutenda. Sikia mtu wa Mungu, tunapomkubali Kristo kwenye mioyo yetu, tunapomwamini Kristo kwenye nafsi zetu, tunajenga misingi yetu kwenye mwamba ulio imara. Oh, tunaanza kuendeshwa na Kristo mwenyewe ndani yetu. Maana anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni neno lolote nami nitawafanyia, Baba yangu atawafanyia. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, kila tawi likaalo ndani yangu huzaa sana. Oh, sikia mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, there is no way ukazaa matunda ukafanikiwa kwa viwango vya kimungu pasipo kukaa ndani ya Kristo. Wako watu wanajifariji, mimi mbona sikai ndani ya Kristo ninafanikiwa? Au kuna mtu unajiuliza, mbona kuna watu wanakaa nje ya Kristo wanafanikiwa? Mafanikio nje ya Kristo ni ubatili mtupu, ni ya muda mfupi sana. Baada ya muda utashangaa huyo mtu ameanza kuanguka. Unashangaa mtu ana kila kitu lakini ana amani, ana furaha. Unashangaa mtu ana kila kitu lakini familia yake imevurugika. Kwa sababu gani? Amejenga juu ya mwamba ambao sio sahihi. Amejenga juu ya mchanga. Imani yake iko nje ya Kristo. Oh, shetani akikupa kitu ni temporary. Anakupa lakini anakuja kukunyang'anya hata vile vya kwako. Sikia mtu wa Mungu, mkubali Mungu katika fikra zako. Tumkubali Kristo aongoze kila eneo la maisha yetu. Imani yetu iwe kwa Kristo. Maana anasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukisema Lydia, nimemtafuta Mungu kwa muda mrefu sijamuona, sikia, kuna vitu bado hujakaa sawa sawa. Endelea kumlingana Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio maana tunakuletea haya maombi ya alfajiri, kwa sababu tunajua ndani ya haya maombi, ndani ya haya mafundisho kuna namna unaendelea kuwa transformed, kuna namna tunabadilishwa kidogo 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 kidogo, from glory to glory, from faith to faith, from power to power. Iko siku na utaanza kuona vinazaliwa, iko siku utaanza kuona utamu wa Yesu, utaanza kuona uzuri wa Yesu. Endelea kung'ang'ana. Rabo shakaramaseketaya. Oh Jesus. Kutoka 20 mlango ule wa pili mstari, Kutoka 22:3 mstari wa pili na wa tatu. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nimesema imani, misingi yetu inatakiwa ijengwe katika imani ndani ya Kristo. Tumwamini Mungu. Mungu anasema nimekutoa katika nchi ya utumwa, nimekutoa kwenye yale mataputapu ya shetani. Usiwe na miungu mingine. Usiwategemee wanadamu, mtegemee Mungu. Wanadamu Mungu anakuletea wakusaidie kutembea na wewe katika kile Mungu anachotaka ukifanye, yale maisha Mungu anataka uishi. Usihamishe imani yako kutoka kwa Mungu na kuipeleka kwa wanadamu. Anguko lako au anguko la mtu ambaye anaamini wanadamu kuliko Mungu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuende mbele za Bwana tuombe. Wanafunzi walimwambia Yesu, tuongezee imani. Tuongezee imani. Yesu Akiwa na kina Petro wanaenda sehemu, wakaukuta mti wa mtini, na neno linasema ule mtini, Yesu alitaka matunda kwenye ule mtini, na kilikuwa sio kipindi cha matunda ya kuzaa kama ambavyo sasa hivi tunajua kuna aina ya matunda. Kwa mfano kuna matunda ambayo ni ya msimu, huwezi kuyakuta sokoni sasa hivi. Kwa hiyo akaenda, neno linasema akakosa tini, alikuwa na njaa akakosa tini, akaulaani ule mti wa mtini, akasema tokea leo hapatatolewa matunda kwenye huu mtini. Kesho yake wakiwa wanarudi, Petro akaona ule mtini, akamwambia Bwana, ule mtini ulio ulaani jana umekauka. Yesu akamwambia, amin, amin, amin nawaambia, mkiwa na imani angalau chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utawatii. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yesu anasema tukiwa na imani hatuwezi kuanza kufaidi matunda ya Mungu kama hatujamwamini 100%. Oh, hujanielewa. Ukiwa na watoto wadogo, kwa wale ambao mna watoto mnaelewa. Mtoto akiwa amepanda pale juu kwenye, let's say kwenye meza, wewe uko chini, ambia mama, baba, niruke. Ukimwambia ruka nitakudaka, huwa anaruka anajiachia, unamdaka. Yesu anataka tuwe kama tufike level tunaamini kama watoto. Ndio maana alisema, yani mkiwa na imani kama ya watoto wadogo, kama watoto wachanga. Yani you need to grow in faith kama mtoto mchanga, mtoto mdogo. Na ni mimi, ni maombi yangu na mimi Mungu anipe imani kiwango kile ambacho sina hui na shaka. Ukifika hizo level utaanza kuona mambo ya ajabu na kutisha. Utaanza kuona, utaanza kufanya mambo ya ajabu na ya kutisha. Kwa sababu gani? Imani yako kwa Kristo haina chembe ya dosari. Hata kama unaona kabisa hapa ni jangwani, lakini imani inakwambia hapa maji yanaweza kutoka. Nakwambia maji yatatoka tu. Haleluya. Nimeona Mungu akifanya. Mungu ameanza kunifundisha kwa namna ya ajabu. Ninaona akifanya. Imani inakutaka ufanye vitu tofauti na watu wanavyotaka ufanye. Imani inakutaka ufanye vitu kana kwamba ni kichaa. Imani inakutaka uite vitu ambavyo havijawahi kuonekana kana kwamba vimeonekana. Jana nilikwambia hicho kitu. Unapomwamini Kristo utaita mambo ambayo hayajawahi kuonekana yaje kwenye familia yako na yatatokea. Kwa sababu gani? Faith. Mimi sijui kama unaelewa. Wakati tunaanza kutengeneza hii madhabahu, nina shuhuda nyingi. Imani ni kitu cha ajabu. Sina fedha, sina nini. Nikawa namwambia Mungu, ninafanyeje? Akaniambia andika majina marafiki zako wachache afu waambie. Kaandika. Nakumbuka it was last year. Nikiwa kwenye maombi ya kumaliza mwaka, namshukuru Mungu, ninamwambia Mungu, ninaomba unisaidie plani za mwaka unaokuja. Naendaje? Mungu akaniambia, Lydia, nakudai. Mwambia Mungu, unanidai nini tena? Roho Mtakatifu anaongea sasa. Nikiwa kwenye maombi, ilikuwa maombi ya siku 21 ya kufunga na kuomba. Nafikiri ilikuwa ni siku ya kwanza. Roho Mtakatifu ananiambia nakudai. Unaomba nikuongoze mwaka kesho na wakati ninakudai. Kuna vitu wewe unataka mimi nikuongoze na nikubariki. Kuna vitu ninakudai. Nikamwambia unanidai nini? Akaniambia kuna hela 200,000 uliahidi kanisani kwako kwa habari ya kujenga. Kuna kanisa letu linasimamia makanisa yale ya umisionari, umisioni huko sehemu ambazo hazijafikiwa na injili. Uliahidi 200,000, kwa hiyo unadaiwa, hujaitoa. Na nilikuwa kweli nimeahidi miezi 6, na nasema Mungu nikipata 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 nikipata. Nikamwambia sasa nafanya kana na mimi kwenye akaunti yangu nafikiri nilikuwa na shilingi 300,000. Akaniambia nakudai. Kwa hiyo nikaacha kuomba, Nikanyanyuka, nikaenda kanisani kwangu, nikatoa ile sadaka, wahasibu wakanipa risiti. The moment nimetoka, kumbuka mimi ndo ninawaza kutengeneza madhabahu na nilikuwa nahitaji zaidi ya milioni 4. Almost milioni 5 kwa natakiwa. Okay. Nahitaji hiyo hela kwa ajili ya kutengeneza madhabahu. Mungu ananiambia ninakudai. Kwa hiyo nikaenda nikalipa ile deni la Yesu. Imani, nataka nikwambie kwa habari ya imani. Nilipolipa ile deni la Yesu ambalo alikuwa ananidai, obviously sisi ni kila kitu ni madeni kwa Yesu. Yaani hata wewe ulivyo ni Mungu. Lakini kuna vingine umejiweka nadhiri mwenyewe. Nilipomaliza tu wameniandikia wasibu risiti. Mtu wa kwanza ambaye nilimsemesha kwa habari ya madhabahu akanitumia 200,000 ile ile niliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Aliponitumia ile 200,000, obvious fikiria unahitaji milioni 5, unahitaji umeshapata 200,000. Nikaiweka kwenye eneo ambalo nilisema naiweka kwenye namba ambayo sitaigusa. Baada ya wiki akaja baba yangu wa kiroho. Alikuwa hajawahi kufika kwenye hii ofisi. Ni baba mtu mzima, ni askofu. Akafika. Tulikuwa na kipindi cha mchana, nikawa nafundisha. Baba akasikiliza. Akasema leo natamani nikuombee. Nimeona mafuta. Akaniombea. Wakati katikati ya maombi anaomba. Halo, katikati ya maombi anaomba. Nikasikia, mwambie baba samani, ninaomba nitoe sadaka. Naongea kwa habari ya imani. Imani haihitaji uone vitu kwanza. Imani inataka uone vitu ndani alafu vianze kutoka nje. Kuna saa unatakiwa utende kitendo awkward, unakifanya. Kwa hiyo nikamwambia baba, naomba namba yako ya simu. Nikamrushia ile 200,000. Niliambiwa toa ile 200,000 ambayo umetumiwa ya madhabahu kama limbuko. Toa. Nikaitoa yote. Kwa hiyo ukijumlisha na ya kukatwa nilitoa kama 210,000. Kwa hiyo nikawa nimemaliza. Mtu wa Mungu, baada ya siku tatu au mbili, nikakutana na dada mmoja nilikuwa nimemshirikisha, akaniambia, mtumishi, hii bahasha hapa kwa ajili ya madhabahu, kuifungua ndani ina 500,000. Nikakaa ndani ya siku ya tatu, wakatokea dada fulani wakaniambia tumesikia unatengeneza sehemu ya kufanyia vipindi vyako, wakaeka 300,000. Tumekaa kidogo, baada kama ya wiki mwezi mmoja nikawa nimeshafanya baadhi ya vitu nimefanya. Siku nikaenda kanisani, akaja dada mmoja mzee wa sharika, usharika fulani, akawa anauza kitabu, akasema tunatengeneza madhabahu kwenye usharika wetu. Roho Mtakatifu akaniambia, Lydia, nyanyuka, unatengeneza madhabahu kwa ajili ya vipindi, jiconnect na huo upako hapo, toa 100,000. Nikiwa ninajishauri, Mungu, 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 100,000 ndo niko nafanyaje? Nikatoa 100,000. Nimemaliza kutoa, kesho yake mama mmoja tena yuko mikoani akaniambia, mtumishi, naomba akaunti yako. Akaweka 1,000,000. Madhabahu iliisha kwa staili ya ajabu. Mimi sijui iliishaje. Kuna namna vitu vikafanyika. Ndio maana mliokuwa mnaangalia vipindi vya mwanzo na vya sasa hivi viko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mmoja tu wa shuhuda ambazo nimekuletea. Ziko nyingi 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 nyingi. Ukijenga imani yako juu ya Mungu, kuna saa utatakiwa kufanya vitendo ambavyo ni awkward. Utasema mimi nifanyeje? Huwa nawaambia hata watu nawaombea kwa habari ya watoto. Namwambia sikia, unatafuta mtoto, imani yako iko wapi? Nenda kanunue dera, nenda kanunue nguo za wajawazito, anza kuvaa, nunua nguo za mtoto, wake up, anza kusema kwamba kama ishivyo Mungu, kama ishivyo Mungu, umesema hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kama uishivyo Mungu, mimi hapa sasa hivi ni mjamzito. Unaanza kutembea kwa imani, unatembea kwa imani. Nataka nikwambie vitu vitabadilika. Unaona familia yako inaenda ina misingi ya ajabu ajabu. Oh, mwenye imani katika Kristo, utaenda utasema ardhi sikia, kuanzia sasa hii tabia ni mwisho. Kuanzia sasa tabia ya ulevi naikata. Hata kama utaona watu wanalewa hadi wanapinduka kwenye madaraja. Oh, kile ulichomsemesha Mungu, uwe na uhakika kitatokea tu. Hamna jinsi ambavyo hakitatokea, kwa sababu ingawa tunaenenda kwa mwili, hatutendi kwa namna ya mwilini.
We walk by faith and not by sight. Tunatembea, tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Yale ninayoyaona yatakiwa yanitoe kwenye mstari wa Bwana. Oh, shida nazoziona, vurugu nazoziona hazitakiwi kunitoa kwenye msingi wa imani ambao Bwana ameweka ndani yangu. Ninachotakiwa ni kuendelea kuchomeka mafuta, kukanyaga mafuta ya imani, kubadilisha gia. Nikikutana na utelezi, ninaweka four wheel drive, ninasema mbele kwa mbele mpaka kile ambacho ninakiamini kitokee. Rabo shakaramasheketa yandorobo shakandarababa seketa. In Jesus' name, let your faith be strengthened in the name of Jesus Christ. Karabo shaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuongezee imani, tuongezee imani, tuongezee imani. Misingi ambayo ni mibovu. Oh, badilisha namna tunavyotembea, badilisha namna tunavyoongea. Ongeza imani kwa huyo baba, ongeza imani kwa huyo mama. Amwamini Kristo kwamba ye Kristo anaweza kubomoa bomoa na kutengeneza misingi mizuri kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, kwenye ofisi yake, kwenye biashara yake. Ropo shakataya, ropo shakataya, ripo rakapaya, mando robo shaka. In Jesus name. Ile mbegu ya imani Mungu aliweka ndani yako ikapate kuota, ikapate kukua, ikapate kuiachilia matunda ambayo Mungu amekusudia. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu itembee nasi hata tunapoenda kutoa sadaka zetu. Mungu akuonyeshe namna ambavyo unatakiwa kutembea, akubariki na kukuongeza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Namba ile ya kwanza ni Vodacom M-Pesa na namba ya pili ni Tigo 0714 60 72 42, namba ya Tigo. Majina yanayokuja ni Lydia Mcharo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare.